Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa naswali ala rasulillahi karim. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena bwana tumekutana darasani, lakini sehemu kubwa leo tutajifundisha faida zinazopatikana kupitia aya moja tu, aya inayoitwa Ayati Kursi. Ayati Kursiyu ni aya katika aya za Qur'ani inayopatikana katika kitabu cha Qur'an tukufu katika sura ya pili aya namba 255. Ayati Kursi ndio aya mama katika aya zote zilizomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na aya hii ina matukufu mengi mno kulingana na ukubwa wake, kwamba hii ndo aya mama, lakini pia imebeba uzito mkubwa na maajabu makubwa. Aya hii katika historia ya ushukaji wake ilishushwa na malaika 70,000 wakimsindikiza Jibrili alayhi salam kumshushia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna sura zingine alizishusha Jibrili alayhi salam akiwa peke yake tu, anakuja anamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kadha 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 kadha, anamsomea naye Mtume anasoma. Kama kuna sehemu amekosea anamrekebisha. Lakini Ayati Kursi kipindi inashushwa ilishushwa na malaika 70,000. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani uzito wa aya hii ni mkubwa. Sasa kulingana na uzito wa aya hii, ina yenyewe ina mambo makubwa ambayo mtu akiyafahamu katika matumizi ya kuitumia hii aya kama sehemu ya kumpatishia faida au kumfanyia yeye mambo yake kadha wa kadha, basi anaweza akapata faida kubwa mno. Sasa kabla tujaendelea, na kukumbusha kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii au hujasubscribe, basi na kukumbusha tu subscribe. Faida ya kusubscribe katika hii channel ni kwamba unakuwa na uhakika wa kupata masomo kila napopandisha darasa jipya katika chaneli hii. Kwa hiyo ukisha subscribe itatokea alama ya kengele, nayo pia utaibonyeza kuruhusu taarifa pindi napotoa somo zikufikie kwa wakati. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unakuwa mwanafamilia na unakuwa na uhakika wa kupata darasa zangu kila napopandisha somo jipya katika chaneli hii. Sasa tukirejea katika somo, hii Ayat Kursi kama nilivyosema ndio aya mama katika aya za Qur'ani zote. Na hii aya ina utukufu mkubwa na uteremkaji wake limeshushwa na malaika 70,000 wakimsindikiza Jibrili alayhi salam. Kwa hiyo ni aya nzito mno. Ayatul Kursi kwa wale wasiojua ndio ile aya inayosema kama inavyoonekana katika picha hapo. Inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hii ndio Ayat Kursi kama inavyoonekana katika hizo picha zinazopita katika klipu hii, ndio aya mama. Sasa katika ulimwengu wa tiba kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an tunawezaje kuitumia hii aya katika mambo mbalimbali na tukaweza kupata faida? Kwanza, hii aya ni tiketi ya mtu kuingia peponi, na zimekuja katika hadisi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuisoma hii Ayat Kursi mara moja kila baada ya swala ya faradhi, yani baada ya kuswali swalati alfajri ukaisoma mara moja, au baada ya swalati dhuhuri ukaisoma mara moja, au baada ya swalati alasiri ukaisoma mara moja, au baada ya swalati magharibi au laishai ukaisoma mara moja baada ya kumaliza ile swala, basi mtu huyo hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa kifo tu. Kwa hiyo bwana akishakufa basi anakwenda peponi moja kwa moja. Hiyo ni miongoni mwa faida za kuisoma tu hii Ayat Kursi. Lakini Ayat Kursi ni kinga Dhidi ya mashetani wa aina zote. Yaani kama kuna shetani wa aina yoyote unataka kupata kinga yake, basi unaweza ukatumia Ayatul Kursi na ikawa ni yenye kukukinga. Unafanyeje sasa ili iwe kinga? Una kusoma Ayatul Kursi wakati unapokwenda kulala. Unapokwenda kulala unaisoma Ayatul Kursi mara moja. Hakika mtu huyo atakayesoma Ayatul Kursi hakaribiwi na shetani wa kijini wala wa kibinadamu. Shetani wa kibinadamu ni yule mwanga, mchawi, wale wanaokuja usiku wanakubinya binya, wanakukalia kalia, wanakupiga piga, wanakupanda kama vile gari, wanakubeba, wanakubebesha, wanakwenda kubebesha mizigo. Au ni mashetani wa kibinadamu. Shetani wa kijini ndio huyo asionekana na macho ya kibinadamu, lakini madhara yake huwa yanaonekana. Na kuna baadhi ya wakati unahisi kama ndotoni unashirikiana na mtu katika mapenzi au unakabwa namna kama hivyo. Kwa hiyo huyu anakuwa ni shetani wa kijini, japo hata wa kibinadamu huwa wanawafanyia binadamu wenzao katika matendo hayo. Kwa hiyo yule atakayesoma hii aya Ayatul Kursi mara moja tu wakati anakwenda kulala, basi mtu huyo akaribiwi na shetani wa kijini wala wa kibinadamu. Lakini faida nyingine ya hii Ayatul Kursi, ina uwezo wa kumuunguza jini anayetumikia uchawi katika mwili au kiwiliwili. Sasa hapa nieleweke vizuri. Kuna wale watu unakuta wanasumbuliwa na majini katika mwili wao. Unakuta jini kashaingizwa kwenye mwili, lakini yule jini sasa anamtia madhara, unakuta anatembea, anatoka huku anakwenda huku, anatoka huku anakwenda huku. Anahisi kama amekaliwa na kitu nyuma, au anahisi amebebeshwa mzigo upande mmoja, kunakuwa kuzito zaidi ya kwingine. Hawa wote ni majini wanaotumikia uchawi. Sababu jini anapoingia katika mwili wa mtu ana uwezo kutembea katika mishipa ya damu kama vile damu inavyotembea. Ni vile damu inavyotembea ndivyo na yeye anavyoweza kutembea katika mwili wa mtu, akatoka upande huu akaenda huu, akatoka huu akaenda huu. Lakini shida yake kubwa huwa ni yale madhara anayokuachia. Ile sumu ya kijini anayoitema katika mwili wako ndio inakusababishia maradhi yasiyopona. Na maradhi ya kijini ukienda hospitali ukipimwa vipimo vyote hauwezi ukaambiwa una maradhi fulani. Utaambiwa maana hatuyaoni maradhi, wewe ni mzima, ila kurudi nyumbani ugonjwa uko pale pale. Sasa kama unataka kumuunguza jini ambaye yuko katika kiwiliwili chako, labda una vitu vinakutembea tembea mwilini au unahisi tu katika mwili wako kuna jini, ila unataka umuunguze. Kumuunguza yani unamuunguza kweli, aondoke, afe, vyovyote itakavyokuwa, lakini cha msingi tu umuunguze, wewe ubaki salama. Unatakiwa usome Ayatul Kursi mara 7 katika maji. Maji yoyote yale, unaweza ukatafuta maji ya mvua. Uzuri maji ya mvua ni mazuri zaidi katika dua. Mfano ukipata maji ya Zamzam ni mazuri, lakini maji ya Zamzam yana gharama. Labda uende Maka au uende madukani ukanunue. Na mbaya zaidi unaweza ukapewa hata maji feki, ukaambiwa maji ya Zamzam. Sasa kama unawaamini unaweza ukaenda ukanunua. Ukikosa basi tafuta maji ya mvua. Maji ya mvua mazuri ni maji ya kutega. Yaani yale ambayo kama mvua inanyesha unachukua chombo chako labda bafu au ndoo, unakwenda kuliweka katika uwanja wako. Kwa hiyo yale maji yanatoka juu ya mawingu yanaingia moja kwa moja kwenye ndoo au kwenye kile chombo. Hayo maji ni mazuri sana kwa dua. Ukikosa basi tumia maji yoyote yale, hata maji ya mto yanayotembea au maji ya kisima. Ukikosa kabisa basi tumia maji yote unayoona wewe yanaweza yakakusaidia. Ila maji hayo niliyokutajia kwa utaratibu huo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo utaisoma hii Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 7 katika maji. Lakini msomaji au wewe unaposoma ukifika yale maneno yanayosema wala yauduhu hifidhihuma wa huwa al-aliyyul adhim, ambayo ni vipande viwili vilivyoko mwishoni mwa Ayati Kursi kule. Ukifika wala yauduhu hifidhihuma wa huwa al-aliyyul adhim, utarudia hayo maneno kwa idadi ya mara 21. Alafu ukishamaliza baada ya idadi ya mara 21 ndipo utakapoanza na kuisoma Ayati Kursi. Kwa hiyo unasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'udhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi ma dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala. Ukifika hapa wala yauduhu hifidhihuma wa huwa al-aliyyul adhim, rudia hapo kipande hicho mara 21. Ukishamaliza ndipo unaanza tena ya mwanzoni. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa idadi ya mara 7.
Sasa ukishamaliza kisomo chako, matumizi ya hayo maji sasa, huyo mgonjwa atatakiwa atumie hayo maji kwa kunywa, pia maji hayo atumie kuosha uso. Atakuwa anaoshea uso wake asubuhi pamoja na kupakaa kichwani asubuhi. Lakini maji mengine ni vizuri akawa anatumia kwa kuyaoga. Kwa hiyo unaweza ukasomea maji labda kwenye jagi, alafu kaenda kuchanganya na maji mengine yaliyoko katika ndoo. Kwa hiyo akawa anachukua tu yale maji anakunywa, mengine anaoshea kichwani na anaoshea uso. Na yale ya kuoga anachukua maji kidogo katika kikombe au kijagi, anakwenda kuoga. Na kuoga hapa anatakiwa aoge kwa mfumo ule wa kujipakaa. Yaani anajipakaza mwili mzima. Sio lazima ujiogeshe ni maji unamwaga wa hapana. Unachukua tu maji unakuwa unajipakapaka mwili mzima. Namna kama hivyo inasaidia sana. Na zoezi hili la kunywa, kuoga na kupaka liende kwa muda wa siku 7. Lakini ni vizuri ukimaliza hizo siku 7 utengeneze tena mara ya pili, yani kama dozi ya pili, alafu tumie tena siku zingine 7, zitakuwa siku 14. Utashangaa maajabu ya dawa hii au dua hii. Ukishaitumia utaanza kuona katika ndoto unapambana na vitu vya kutisha, labda manyoka, unaona mara simba, wanyama wakali wale wa kutisha, utakuwa unapambana nao katika ndoto. Basi utakapokuwa unapambana na wale wanyama utaona ule ushindi utaona kama vile kama ni nyoka umezikata kata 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 tupa kule. Ukiona hilo tukio basi ujue dawa imefanya kazi. Au simba anakuja ghafla tu umemshika, umekata kata, umemnyonga, umemtupa kule, pamoja na ujeuri wake na ukali wake, utashangaa unashinda. Basi ukiona huo ushindi upo, basi ujue hilo jambo lilokuwa linakusumbua, kama ni jini aliyekuwa anakusumbua katika mwili wako, basi ameondoka. Kwa sababu majini wapo aina nyingi. Ukiota nyoka, basi ujue jini alikuwa anakusumbua yuko katika mfumo ule wa nyoka. Ukiota simba, kuna jini yuko katika, anaitwa jini simba, hivyo hivyo ana madhara yake naye. Kuna wengine unaweza kuota paka, wengine unaweza kuota wadudu wa ajabu ajabu, wengine unaweza kuota mbwa, namna kama hivyo unapambana nao. Lakini kwa hiyo ukiona matokeo hayo, basi ujue wewe mambo yako yamekaa vizuri. Na utashangaa ile tukio la kuwa unatembea na vitu mwilini mara hivi mara hivi linafanyaje? Linakwisha. Lakini vile vile dua hii unaweza ukaisomea dawa yoyote ile unayoitumia kwa ajili ya kupambana na majini, ikakusaidia kuzipa dawa zile nguvu za kwenda kupambana na hao majini. Hiyo ni miongoni mwa faida za Ayatul Kursi. Lakini faida nyingine kwa mwenye kusoma hii Ayatul Kursi, ina uwezo wa kuzidisha uwezo wa akili na kufahamu mambo unayojifunza. Mfano kumsomea mtoto au wewe mwenyewe mtu mzima unataka uzidishe uwezo wako wa akili au kufahamu mambo, basi unaweza ukatumia Ayatul Kursi. Unaitumiaje sasa kama unataka akili zako ziongezeke na ufahamu wako uwe mkubwa? Utasoma Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 50. Unasoma Ayatul Kursi kwa idadi ya maneno yake. Maneno ya Ayatul Kursi ni maneno 50. Kwa hiyo hapo utaisoma kwa idadi hiyo katika maji ya mvua. Na nimeshasema maji ya mvua mazuri ni maji ya kutega. Usije ukachukua tu yale yamedondoka kwenye bati yakadumbukia sasa kwenye chombo ndio ukachukua. Sawa, ni mazuri, lakini maji ya kutega subiria mvua. Mfano kama saizi tuna majira ya masika, au kwa wale ambao majira yao ni masika saizi, basi unaweza ukategeshea, ukatega maji ya mvua alafu kafanyia dua. Unaisoma tu hiyo Ayatul Kursi. Unakuwa na kila unapoanza kusoma unaanza na Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'udhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kwa kila unapoanza unaanza na bismillah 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 mpaka idadi ya mara 50 katika maji. Kisha maji hayo utatumia kwa kunywa glasi moja kwa siku moja, alafu utakunywa kwa siku 7 mfululizo. Kila siku ikifika utakunywa glasi moja tu, alafu utaendelea kuyanywa yale maji kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo ni vizuri maji hayo pia uyahifadhi vizuri ili yasiweze kuharibika mapema. Inshallah mtu huyo atakuwa na uwezo wa mkubwa wa akili na kufahamu mambo kwa wepesi anaojifunza. Na hii unaweza kumfanyia hata mtoto wako. Kama unaona mtoto wako ni zezeta au hana akili darasani, hajui kusoma, hajui kuandika, michezo mingi, basi unaweza kumfanyia hii na mambo yakakaa uzuri kabisa. Lakini faida nyingine, na hii miongoni mwa faida za kumfanya mtu awe na akili na ufahamu, nimeeleza pia katika Suratu Fatiha. Kama hujaiona video ya Suratu Fatiha, faida za Suratu Fatiha, unaweza ukaenda ukaangalia ukatumia ile, au ukachukua zote mbili, ukachukua ile ukachukua na hii ukazimix pamoja ukafanya dua, ila kuna utaratibu tofauti. Kule unatakiwa usome Suratu Fatiha kwa idadi ya mara 70 kwa muda wa siku 7 ndio unywe yale maji. Lakini hapa yenyewe ni kikao kimoja tu, ukishatimiza hiyo mara 50 unakunywa kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe njia nyepesi ambayo unaweza ukaiona kuitumia. Lakini pia faida nyingine ya Ayati Kursi ni kukiziwa haja yako ya jambo lako lolote unalomuomba Mwenyezi Mungu. Kama utahitaji Mwenyezi Mungu akukizie haja yako ya jambo lolote unalomuomba Mwenyezi Mungu, basi unatakiwa usome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 50, kwa idadi ya maneno yake. Ayati Kursi na maneno 50. Kwa hiyo utaisoma kwa idadi hiyo Ayati Kursi kwa idadi ya mara 50 kwa muda wa siku 7 au 14, yani zenye kufuatana. Leo utasoma Ayati Kursi 50. Alafu kimaliza unatia nia, ya Rabbi, na kuomba mimi mja wako dhaifu, nashtakia udhaifu wangu na unyonge wangu kwako, sina uwezo wa kufanya wala siwezi kufanya wala sijawahi kufanya, ila kwa uwezo wako na kuomba unitimizie jambo langu kadha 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 kadha. Unamaliza. Kesho tena unatafuta muda mzuri, unafanya tena Ayati Kursi 50, tena unaomba dua. Kwa hiyo utafanya kwa muda wa siku 7 au 14 ukipenda. Na unaweza kukuta majibu yakatoka hata ndani ya hizi siku 7 tu hazijatimia, ukashangaa yale majibu yameshatoka. Inategemea na jambo ulomuomba. Kama utamuomba Mwenyezi Mungu gari au vitu vile vya thamani kubwa, basi Mungu anaweza akachelewa kidogo, kwa sababu anatakiwa kuandalia mazingira ya ukipata kile kitu. Sababu huwezi kuomba gari leo na Mungu kesho akalishusha gari kutoka mbinguni. Lazima kutengenezea utaratibu wa kulipata. Ima akujalie upate kazi yenye mshahara mzuri, au akuandalie mtu ambaye atakufanyia mpango wewe upate hicho kitu unachokihitaji. Kwa kadri unavyozidi kuomba jambo kubwa ndivyo na mambo yanaweza yakachelewa au yakawahi. Inategemea. Sasa hizo ni miongoni mwa faida za Ayati Kursi. Lakini faida nyingine ya Ayati Kursi ni kumwangusha adui au kumhamisha eneo lako. Kumwangusha adui ni kwa mfano labda kuna mtu mko katika kazi akaanza kukufanyia fitina. Fitina fitina kweli. Anataka labda uondoke lile eneo na mambo mengine. Sasa unataka wewe na wewe umwangushe kutoka katika ile nyadhifa yake, labda yeye alikuangusha, labda alikuwa manager. Ghafla akakufanyia mambo ya kishirikina, ukarudi chini, ukavuliwa vyeo vyako vyote, ukabaki mtu wa kawaida. Sasa yeye ile nafasi ndo akaenda kakaa yeye, unaweza ukamwangusha kutoka kule juu akashuka chini. Mashallah. Jambo la kidogo baya ile, ile takiwa ulifanye kwa kama umedhulumiwa. Usije ukamfanyia mtu unamwangusha wakati yeye hana dhuluma nawe, hapana. Fanya kwa yule mtu aliyekufanyia, basi iwe kama sehemu ya malipo. Lakini vile vile unaweza kumhamisha adui eneo lako. Kwa mfano kuna watu wanafanyiana uadui. Sasa unakuta mtu amekufanyia uadui, labda mnafanya biashara sehemu moja, alafu yule mtu akawa anakufanyia mambo ya ovyo ovyo, anakuloga, anakufanyia mambo ya kishirikina, ukasema mimi nataka huyu mtu ahame. Ahame hapa. Sasa nafanyeje? Unaweza ukatumia Ayati Kursi. Unafanyeje sasa? Unatakiwa usome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 50 katika siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi au Jumanne saa 8 mchana. Haya masaa kwa nini nimetaja? Haya masaa mawili haya. Siku ya Jumamosi kuna utawala wa Zohari. Sasa Zohari anapoingia katika utawala wake ndani ya lile isaa la kwanza la Jumamosi saa 1, huwa anafanya kazi za kule kuharibu haribu. Labda unataka kumhamisha mtu, kumwangusha mtu, kufarakanisha mtu, kumpiga uadui mtu. Ila kwa wale waliosomea elimu ya tiba, inshallah watakuwa nafahamu. Na hichi kitu nitakuja kukieleza vizuri katika kitabu changu kitakachotoka mwezi huu wa kwanza, kitabu cha maajabu ya majina 28 ya Barati. Ndani yake nimekuwekea masaa, kila saa la siku fulani kuna tukio gani unaweza ukafanya. Mfano kama unapenda kufanya dua wewe, unataka ujue ni huyu nataka nimwangushe, lakini unamwangusha siku gani na saa ngapi? Sababu sio kila dua utakayoifanya itakubalika kwa ule muda. Kuna masaa yake maalum, lazima mtafute mtawala anayefanya zile kazi za kuangusha. Kwa hiyo siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi kuna utawala wa Zohari ambaye kazi yake anaifanya hii ya kuangusha watu, kufanya hivi hivi hivi. Au saa 8 mchana siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne kuna utawala wa Mirihi. Mirihi naye anafanya kazi hizi za kuharibu haribu mambo ya ajali, kuangusha hivi hivi. Na Mirihi anatokea saa 1 siku ya Jumanne, saa 1 asubuhi anatokea na saa 8 mchana kwa yale majira ya mchana. Na kwa usiku Mirihi anatokea saa 3 usiku na saa 10 usiku. Pia hii siku ya Jumamosi ukishindwa kufanya hii Jumamosi saa 1 asubuhi, basi ifanye saa 8 mchana au uje ifanye saa 3 usiku au saa 10 usiku. Hayo ndo masaa ya kumwangusha mtu au kumhamisha mtu adui yako. Kwa hiyo utasoma Ayat Kursi kwa nia kwamba ya Rabbi, mimi nimefanywa dhuluma kadha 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 kadha, nahitaji yule adui yangu na yeye atoke kule juu kama alivyonitoa mie, ashuke chini tena adhalilike mara mbili au zaidi ya vile alivyonizalilisha mie. Basi utasoma Ayat Kursi kwa idadi ya mara 50. Lakini nakushauri kama kipindi unasoma hii Ayat Kursi, basi wewe unachoma ubanishari. Ubanishari unaweza ukatafuta halititi, miatusaila, ukatafuta mlutulutu, manemane, bakalhadi, ukazichoma pamoja. Huu ni ubanishari, yani ni mafusho ya sharishari haya. Na karafumaiti unaweza ukawekea mko na choma. Lakini vile vile unaweza ukapata ubani mashtaka, na wenyewe ni mzuri kwa sababu pale unashtakia vitu ukawa unachoma wakati unasoma ile dua yako. Lakini vile vile unaweza ukikosa kabisa hivyo vitu, unaweza ukatumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe nayo ni nzuri. Ila ukikosa kabisa unaweza ukatumia mbegu za kahawa. Mbegu za kahawa na zenyewe ukaona, ila zenye hazijatolewa maganda unachoma. Sasa balala mbegu za kahawa unapotumia, unapochoma ile mbegu ikipasuka, na yule mtu kule kile kitu ulichokikusudia kinakwenda kutokea vile vile. Hatari sana hii. Hii hatari sana. Nitakuja kufundisha maajabu ya mti wa mkahawa siku chache zijazo katika chaneli hii. Kwa hiyo usikose kufuatilia. Fuatilia afu uje ujue jinsi ya kutumia mbegu za kahawa katika kumdondosha adui. Kipindi unasoma dua unazitumiaje mbegu za kahawa? Nitakuja kueleza vizuri katika mti wa kahawa katika siku chache zijazo katika chaneli hii. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli hii uendelee kupata faida mbalimbali. Lakini faida nyingine ya Ayat Kursi ni kupata tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kupata karama katika moyo. Tauhidi ni nini? Tauhidi ni ile hali ya kumuitikadi Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndo anayeweza kufanya hivi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye uwezo wa kufanya yale. Yaani ile tauhidi ya kujua kwamba Mungu ndo muweza wa kila jambo lolote. Sababu kuna watu wanaamini viumbe, wanaamini mizimu, wanaamini washirikina, wanaamini hivi, wanaamini hivi, wanaamini bila kuwa na ushirikina huwezi ukapata mali, ukapata hivi. Sasa hizo ni imani potofu. Sasa tauhidi ni ile kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anabaki yeye peke yake ndo mtegemeo katika moyo wako. Au kupata karama katika moyo. Karama ni ile hali ya kimiujiza miujiza na kuwa mtu wa bahati bahati sana. Unaweza ukatenda jambo za ukamfanyia mtu dua, hata kama labda alikuwa na mambo mengi, ukamfanyia tu dua yule mtu akapona. Ghafla tu akapona. Yaani unakuwa ni kama vile una miujiza fulani kama zile za manabii, lakini sio nabii wewe, ila utafanana kidogo na wale. Wewe unakuta ukifanya dua yako ghafla inakubaliwa. Hizi ni karama. Ndio maana utakuta watu wenye karama ni wachache. Kuna karama za kielimu. Mnaweza mkasoma wengi, lakini mwenzako akasoma alafu yakawa na elimu tofauti na kwako, anaitumia tofauti na wewe unavyoitumia wewe, anapata faida nyingi kuliko wewe unavyopata faida. Kwa hiyo karama zimegawanyika maeneo tofauti tofauti, ila hii inakuwa ni karama ya moyo. Sasa kama unataka hayo, unaweza ukasoma Ayati Kursi kwa idadi ya mara 18 katika kikao kimoja. Kisha unamuomba Mwenyezi Mungu akupe hiyo tauhidi ya kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu peke yake na kupata hizo karama kutoka kwake. Lakini pia dua hii kwa kuisoma Ayati Kursi katika kikao kimoja mara 18 inaweza kusomwa kwa nia ya kuhitaji kumsahau mtu aliyekuathiri katika moyo kwa mapenzi. Kwa wale ambao labda mmeachana, alafu humsahau yule bwana, ukilala bado unamfikiria yeye, kama ni mwanamke unamfikiria yeye, au kama ni mwanaume unamfikiria yeye. Yaani unasema tumeshaachana na fulani, lakini mbona simsahau?
Sasa unataka umsahau, abaki Mungu pekee katika moyo wako. Soma hii Ayati Kursi mara 18 afu muombe Mwenyezi Mungu, afu utaona ule mtu kama utaendelea kumkumbuka. Allah atafuta kila kitu, kwa sababu unaposoma hivi Allah anakwenda kufuta mapenzi ya kila kitu, anabaki yeye peke yake katika moyo wako. Na ni jambo zuri sana, wewe unakuwa unampenda Mungu tu, na Mungu ukimpenda na anakupenda, anakufanya wewe unakuwa wali wake. Vipenzi vya Allah hivyo. Kwa akishakuwa kipenzi chako Mwenyezi Mungu, macho yako yatakuwa macho yake. Yaani hautotazama ila kile alichokiruhusu Mungu. Hautokwenda mahali ila pale alipoparuhusu Mungu. Hautofanya jambo lolote ila lile jambo analolipenda Mungu. Kwa hiyo tayari ushakuwa wali wa Mungu wewe. Kwa hiyo kama unataka mtu msahau, soma hii Ayati Kursi mara 18, inshallah shehe utakuja kushukuru sana. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Hii ni sehemu ya kwanza ya faida za Ayati Kursi, lakini nitakuletea sehemu ya pili. Kama na ya tatu itawezekana tutafanya hivyo, lengo tupate faida. Ayati Kursi ina faida nyingi sana, ila wengi huwa hawazifahamu. Sasa leo nimekusudia kukuelekeza zaidi ya faida 20 za Ayati Kursi. Kwa hiyo endelea kufuatilia hizi clip za Ayati Kursi mpaka zitakapokwisha, na nitakwambia hapa bwana tuishie kwa hapa, lakini kwa hapa bado kuna mambo mengi. Kumwadhibu shetani wa kijini aliyepanda kichwani tutaangalia, kumfunga jini anayeleta ubishi tutaangalia, kuua uchawi katika mwili au kuua jini, vile vile kumtia mtu kumvuta mtu aliyekukimbia akaenda mbali kupitia Ayati Kursi tutaangalia, vile vile kumwangamiza jini aliyeingia ndani ya kiwiliwili, kuna njia nyingine tutaangalia, kuondosha maradhi ya wasiwasi na mashetani katika nafsi. Kuna mambo mengine, mwenye kutaka asionekane na adui yake yoyote, mwizi, jambazi, mchawi, anataka asiwe anaonekana, anapita barabarani watu hawamuoni, wakimkusudia ubaya hawamuoni, kupitia Ayati Kursi nitakufundisha. Kuna kuachwa huru kutoka magereza au mahabusu, unaona bwana, kuponyeshwa ugonjwa wowote unaokusumbua tutakuja kuangalia. Kwa kuna mambo mengi ambayo bado. Kwa hiyo inshallah tuendelee kufuatilia sehemu ya pili ya faida za Ayati Kursi. Inshallah mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Lakini kuna mtu anasema da, sasa hii masomo nitaipataje? Unaweza ukayapata kupitia kufuatilia hizi klipu kama jinsi hivi, lakini ukiona unataka haraka upate masomo kwa mkusanyo kwa wakati mmoja, unaweza ukaniambia nikakutumia hichi kitabu cha dua. Kipo kitabu cha dua ambacho kimeeleza mambo yote, faida zote zinazokuambia hapa zimo ndani ya kitabu hichi, kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Shida mbalimbali zipo nyingi. Kuna mtu anatafuta kazi hajui anaipataje, kuna mtu anataka hivi hajui anapata vipi, kuna mtu ana manuksi, kuna mtu ana mikosi, mabalaa, sijui kuna mtu karogwa. Kwa hiyo hichi kitabu kitakuelekeza utumie dua gani kwa utaratibu gani ili uondoshe tatizo lako. Kwa hiyo ndio maana kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kutatua shida mbalimbali. Kwa hiyo kitabu kimebase kale katika kueleza faida mbalimbali za sura mbalimbali zinazopatikana katika Qur'ani na dua mbalimbali. Umeona dua zaidi ya 150 katika hichi kitabu. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika screen yako hapo, alafu nikakutumia hichi kitabu ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, sehemu yoyote, maadamu una WhatsApp au na email. Kitabu hichi kinaruka kwa njia ya mtandao. Kipo soft copy tu. Kuna watu wanasema hard copy vipi? Hard copy ina gharama kubwa. Nikisema nikutumia hard copy ina gharama. Gharama ya kitabu hichi ni shilingi 12,000 za Kitanzania tu. 12,000 ya Kitanzania tu. Kwa hiyo ukiwa nje ya nchi utatuma pesa yenye thamani ya shilingi 12,000 ya Kitanzania kwa njia ya dola au kwa njia yoyote ile utakayotuma wewe, lakini ije 12,000 ya Kitanzania tu. Kwa wale ambao wanaishi nje ya nchi hakuna M-Pesa, basi wanaweza wakawasiliana na mimi wakafanya malipo kwa njia ya Western Union. Kwa njia ya Western Union. Kwa hiyo hapo wanaweza wakafanya malipo yao na tukawa sawa, akatumiwa kitabu hicho. Au kwa wale wanaotumia M-Pesa, basi unaweza ukatumia hiyo namba yangu ya M-Pesa inaonekana hapo, ambayo ya sifuri hiyo ya +255 757 40 45 56 46, hiyo hapo, ambao ni alama kujumlisha 255 757 45 56 46. Hiyo ndio namba ya M-Pesa ambayo unaweza ukatuma Pesa ukiwa nchi yoyote ambayo inatumia M-Pesa. Kwa hiyo inshallah unaweza ukatumia kitabu hicho baada ya kufanya malipo. Kwa hiyo tukutane sehemu ya pili katika faida zinazopatikana kupitia Ayat Kursi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.